Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la ushindi, ukweli unapatikana.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe ni mzima kama vile ambavyo na mimi ni mzima. Hakika sifa na utukufu tunamrudishia Mungu. Siku nyingine tena Mungu ametupa neema mimi na wewe kukutana kupitia madhabahu hii ya neno la ushindi. Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi, lakini nataka nikuhakikishie hapa ni mahali pa matengenezo. Ukiita karakana utakuwa hujakosea. Mahali ambapo Mungu atakutana na wewe kwa maombi na maneno mafupi ambayo yatakujenga kwenye imani kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Unanifahamu, sina haja ya kujitambulisha. Nikwambie tu neno moja. Natamani kabla ya kuendelea tumshukuru Mungu, alafu niwe na machache, alafu tuende kwenye maombi. Karibu tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo umenipa mimi na mtoto wako kuwa mbele zako kwa habari ya ibada na maombi. Ninakushukuru kwa sababu ni kwa neema yako tumeipata hii nafasi. Tunajua kila inapoitwa leo kwenye jambo jema, adui anapambana kuhakikisha hilo jambo halitimii. Tumekuja mbele zako tukiomba neema yako, ili Bwana tunapoanza tuanze na wewe, ukatuondolee vikwazo vyote njiani. Katika kila litakalonenwa mahali hapa Bwana litoke kwako, na masikio yatakayolisikia yakalipokee sawasawa na vile ambavyo umekusudia. Asante kwa sababu hii ni ibada yako, na umesema mahali popote wanapokuwepo watoto wako wawili au watatu kwa jina lako, wewe unadhihirika katikati yao, na hivyo tunaamini uko katikati yetu, na kwa sababu uko katikati yetu utatuhudumia. Makusudi yote ya adui yanaenda kunyamaza kimya, wewe unatamalaki na kutawala. Mahali popote alipo mtoto wako anayefuatilia ibada hii, ninaamini uwepo wako uko pamoja naye na utamhudumia sawa sawa na mapenzi yako. Imani yetu ni kwamba jambo hili liko mikononi mwako na litatimizwa na wewe, kwa Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wa maisha yetu, nimeomba na kuamini, amen. Karibu sana mtoto wa Mungu kwenye ibada yetu ya leo. Na kama nilivyosema, ni ibada ambayo ina neno kwa ufupi, lakini kwa ujumla tutakuwa kwenye maombi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Kabla sijaendelea, nikukumbushe kama unalo hitaji lolote ambalo ungetamani tuombe kwalo, mahali popote ulipo, utaona namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, basi tuma message kwa njia ya WhatsApp, nasi tutalipokea hitaji lako. Na siku kama ya leo, muda kama huu pia tutakuwa hewani kupitia YouTube channel yetu ya Victor Aron, na tutakuwa na maombi na ibada ambayo hakika naamini hautajuta, Mungu atakuhudumia. Leo kwa muda huu mfupi nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya ndoto. Unajua watu wengi sana hawajaelewa umuhimu wa ndoto walizonazo. Ngoja nikwambie, maisha bila ndoto hayana maana, kwa sababu chochote unachotaka kitimizwe kwenye maisha yako kinaanza kama ndoto. Inaposimamiwa ile ndoto, ukimshirikisha na Mungu, ndipo inaleta matunda yale ambayo umeyatarajia. Mara nyingi tumekwama kwa sababu ndoto zetu tumewashirikisha watu, na bila kujua ni kwamba ndoto yoyote ulio nayo wakiijua watu inaleta vita. Kwa hiyo kaa ukijua ndoto ya mwanadamu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kumletea faida huwa inaleta vita. Naomba nisome andiko ambalo Bwana amenipa leo tushirikishane kwa ufupi, alafu tuende kwenye maombi. Kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 26 na mstari wa 5 na kuendelea. Maandiko yanasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Utasoma mistari inayoendelea. Ni ndoto ambayo alikuwa nayo Yusufu. Na wasomaji wa Biblia tunajua kabisa ya kwamba maisha ya Yusufu siku zote ilikuwa ni kulinda ile ndoto aliyoiota mpaka pale ilipotimia. Lakini ile ndoto haikuwa tu ndoto ambayo ilimpa furaha, ni ndoto ambayo ilitengeneza maadui na ikawa vita kubwa sana kwenye maisha ya Yusufu. Nisikilize nikwambie, usijisifu ya kwamba mimi sina maadui, hakuna watu wanaopigana na mimi. Nataka nikwambie, huo unaweza kuwa ni ujinga, kwa sababu yeyote anayepiganiwa na Bwana ni yule aliye na vita, na vita inaanzia kwenye ndoto. Kwa hiyo ukikosa ndoto, unaweza ukakosa vita na ukajiona uko salama, na kumbe Mungu hatakuwa upande wako, kwa sababu Mungu yuko upande wa wale wenye vita. Maana vita inapotokea inamfanya Mungu aingie kupigana. Ndio maana anasema vita sio ya kwako wala sio ya kwangu, bali vita ni ya kwake. Sasa Mungu anadhihirika wapi kwenye maisha yako kama hakuna vita? Na vita inaletwa na ndoto. Leo nataka kuomba na watu wenye ndoto.
Inawezekana uliwaambia watu kama vile Yusufu alivyowaambia ndugu zake wakazidi kumchukia, na baada ya kuambia watu wamekuchukia, wamekutengenezea vita, kuna mambo hayaendi. Nisikilize nikwambie, usiwachukie, ni kwa sababu ya ndoto ulioibeba. Jambo moja, ilinde ndoto yako. Lakini kuna wengine ambao bado hujaanza, una ndoto, kuna mambo unayaona, unatamani uwe hivyo siku zijazo, lakini haitokei kwa sababu umeshindwa kuanza. Natamani niombe na wewe, Mungu akupe kuanza na kuendelea, na zaidi ya yote akupe kutimiza ndoto yako. Na wale ambao ndoto zetu kuna watu wamesimama kuzizuia, basi nataka niombe na wewe ili zikamilishwe, maana bila ndoto hakuna maisha yaliyo bora. Nafikiri utakuwa umenielewa. Mahali popote ulipo, ninaomba uungane nami kwenye maombi haya ambayo tunakwenda kuomba. Amini katika Kristo, hajawahi kushindwa. Kama yeye alisimama na Yusufu pamoja na kuchukiwa, akaitimiza ndoto yake mpaka nchi ya ugeni. Mahali popote ulipo, ndoto yako Bwana anaweza kuitimiza. Anachokihitaji kwako ni utulivu na kumtazama yeye, ukitembea katika njia zilizo sahihi ili kuilinda hiyo ndoto. Weka mkono wako mmoja kifuani, niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri tena ambao umenipa kuomba na watoto wako. Asante kwa ajili ya neno lako fupi ambalo ninaamini kabisa limejenga imani ya mtoto wako mmoja mmoja mahali popote alipo ambaye ameambatana nami. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ambacho ninaamini kitamuinua tena na kumpa nafasi ya kuendelea mbele. Utukufu, heshima, uweza na adhama na kurudishia wewe. Maana si kwa sababu mimi nimenena, ila ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yangu amenena. Ndio maana huyu mama ameelewa, huyu baba ameelewa, huyu kaka ameelewa, na huyu dada ameelewa. Nami kwa pamoja ninashukuru pamoja nao nikikurudishia sifa na ushukrani. Lakini tazama, ni wakati mwingine sasa ninasogea mbele za uso wako, kwa sababu ninawaona wako wengi watoto wako ambao wamepondeka mioyo, wamerudi nyuma, wamekata tamaa na hawaoni kuendelea, kwa sababu wanazo ndoto ambazo waliwashirikisha watu na wakajaribu kuanza kuzifanya, lakini kila inapoitwa leo ndoto zimesimama, na badala yake, badala ya kupendwa na wengi, wamekuwa wakichukiwa, wamejidharau wenyewe, wameona ni watu wasiofaa. Jehova Shama, Jehova Jire, Elishadai, Mungu wanayetosheleza katika maisha ya watoto wako, nimekuja mbele zako sasa, ninamuinua mmoja mmoja mbele ya kiti chako cha enzi. Ni nani anayeweza kumsaidia akafikia hatima ya ndoto yake? Ni wewe. Kama ulivyoweza kusimama na Yusufu hata ndugu zake walipomchukia na kumkataa, ninaomba ukasimame na huyu mama, ukasimame na huyu baba, ukasimame na huyu kaka, ukasimame na huyu dada, maana hata yeye walipojua yale ambayo anakusudia kuyafanya, chuki iliinuka na wengine wakaenda mbali zaidi, wakaingia kwenye habari za mambo ya kishirikina. Ulimwengu wa roho ukaanza kutamka mabaya juu ya ndoto ya mtoto wako, na kweli mara nyingi amekuwa akifanya, lakini haendi, mambo yanakwama, hayafiki mwisho. Ni nani anayeweza kumsaidia? Ni wewe. Kupitia neno lako hili Bwana, ninakuja mbele za uso wako. Hata kama kuna watu wanasimama kuhakikisha wanazuia ndoto yake isitimie, wewe uliyesimama na Yusufu katika mapito yote aliyopita na hatimaye ukaikamilisha ndoto yake, ninaomba Bwana, simama na huyu mama, simama na huyu baba, simama na huyu kaka, simama na huyu dada, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila makusudi mabaya mwovu ibilisi yanayopingana na ile ndoto iliyomo ndani ya mtoto wako yakaharibiwe, maana hakuna mwingine anayeweza kumsaidia, ni wewe Bwana. Maadui wamesimama kwa ajili ya kuhakikisha haendi, na ndio mimi Bwana ni kwamba vita hii sio ya kwake, ni wewe unayeweza kusimama ukampigania na kumtetea, maana ulisema tusipambane wenyewe, tunakuhitaji wewe utupambanie, maana vita sio ya kwetu bali ni ya kwako Baba. Kama ulivyosimama na Yehoshafati wakati ule ambapo mataifa manne yalimuinukia ili kuhakikisha haendi, akakutazama wewe, akakukimbilia wewe, na wewe Bwana ukamwambia asipange majeshi bali waimbaji, ili Bwana wewe uonekane ukipigana kwa ajili yake. Na maandiko yanasema vita ilipoanza uliinua waviziaji wakawashambulia wale watu, wakauana wao kwa wao. Baba, ninamleta mtoto wako mbele ya kiti chako cha enzi, inua nguvu kwa ajili yake ya kupambana mbele yake katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimemzidi nguvu kikaharibiwe katika jina la Yesu, maana nguvu zinatoka kwako. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ambazo zinasimama kupingana nasi Katika ulimwengu wa roho, nasi tunazishinda kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Ninaomba Bwana, achilia uweza wako, achilia mamlaka yako, ikampe mtoto wako kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali ambapo alishindwa, wewe ukamwezeshe. Mahali ambapo pana milima, Bwana ukampe nguvu ya kupanda ili akafikie hatima iliyo njema ya ndoto yake katika jina la Yesu. Muharibu ndoto hana fungu wala sehemu, bali Bwana ninaomba neema yako isimame naye, ukamfanikishe katika kila hatua, na anayeteta naye katika ndoto yake Bwana ukatete naye, wanaopigana naye Bwana simama ukapigane nao katika jina la Yesu. Maajenti wote wa adui hawana fungu wala sehemu. Mtoto wako Bwana amekukimbilia wewe, na maandiko yanasema hakuna aliyekukimbilia wewe uliyemwacha apatwe na aibu. Ninaikataa aibu ya kila aina katika jina la Yesu kwenye maisha ya mtoto wako. Ndoto yake itakayompa heshima, ndoto yake itakayomrejeshea furaha na amani ikaachiliwe juu yake. Maana ninakumbuka hata Yusufu alipita katika mengi yaliyokuwa magumu, mengine yalimpa huzuni, lakini wakati ulipofika ulimpa kufurahi, ulimpa kucheka, maana ndoto yake ilipotimizwa mambo yote yalikuwa sawa. Baba, ninaomba kicheko kilichoondoka kwa mtoto wako huyu kwa sababu ya mapito anayopitia akiwa ameng'ang'ana kwako ili kuitimiza ndoto yake, Bwana ninaomba wakati ufike sasa ili akaone furaha, na hayo maumivu, hayo mapito, hayo machozi yakamwachilie, maana wewe umempa neema ya kukamilisha ile ndoto yake. Wewe ni Mungu ambaye unatembea na wale wanaokuamini, ni Mungu ambaye unasimama na wale ambao wamejiweka kwako na wanakuamini na kukutegemea, na huyu ni mmoja kati ya wale watu ambao wanakuamini, ndio maana wamekimbilia madhabahuni, hata wakaja kusema yale wanayoyatamani Bwana uwatendee, lakini wamesema yale yanayowatesa kwa sababu wanaamini ni wewe unayeweza kuwasaidia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba msaada wako Yesu ukaachiliwe juu ya maisha watoto wako, ukaachiliwe juu ya kazi zao, ukaachiliwe juu ya kila eneo ambalo wanakuhitaji. Baba, usimwache mtoto wako aliye tena, kicheko na furaha vikaambatane naye, machozi na huzuni vikamwachilie katika jina la Yesu. Pando la adui lolote ambalo limepandwa kwenye maisha yake likang'olewe Bwana. Hakuna kitakachozuia ndoto yake kukamilika, hata kama wamemchukia, wamepanga na njama nyingi, wameweka na kuta mbele yake. Wewe uliyepasua Yeriko, watoto wako wakaingia na wakavuka. Wewe uliyepasua bahari ya Shamu, watoto wako wakavuka. Na katika hilo ambalo mtoto wako analipitia linalotaka kuzuia ndoto yake, Baba ingilia kati, pasua kila kinachozuia, dondosha kila ukuta mbele yake, avuke salama na ndoto yake Bwana ambayo imeanzia kwako ikatimilizwe kwenye maisha yake. Asante Elishadai, kwa sababu maadui zake watakuwa maadui zako. Wale wanaopanga vita, Baba utapanga vita juu yao pia. Wale wanaotupa mishale utaigeuza hiyo mishale irudi kwao wenyewe, na watoto wako Bwana wataushangilia utukufu wako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ninaamini umetenda, utaendelea kujidhihirisha kwa watu wao kwa utukufu wako. Lakini wako wengine Bwana wanazo ndoto bado ziko ndani yao, hawajazisema kokote wala hawajawa na nguvu ya kuanza. Hawanao Bwana, uwatazame, wape neema ya kutunza ndoto zao ili wasitengeneze vita na uadui. Lakini pia Bwana, weka nguvu ya kuanza ndani yao. Huu ni mwezi wa 10, mwezi wa kuanza, mwezi wa kuanza upya. Jehova, watoto wako wanaona wengine wamekwama njiani, nao wanaogopa, wanaona hawawezi kuendelea, wanaona na wao watashindwa. Yesu, ninaomba ukaanzishe shauku ndani yao itakaowapa nafasi ya kuanza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shetani hana sababu ya kuleta hofu wala mashaka ndani yao, maana maandiko yanasema hatukupewa roho ya hofu, bali tumepewa roho ya ujasiri katika wewe Kristo, ili kwamba kila tulifanyalo likakamilishwe. Asante kwa sababu tunayaweza mambo yote katika wewe unayetutia nguvu, na ushindi wetu uko katika wewe, maana maandiko yanasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika wewe uliyetupenda. Baba, ninaomba ndoto ya mtoto wako ikatoke sasa, ikakamilishwe na wewe katika jina la Yesu. Adui hatazuia kwa jinsi yoyote ile, na watoto wako watauona mpenyo kila watakachokianza na kukifanya. Baba, utaonekana kwacho, utakikamilisha kwa utukufu wako. Ninakataa maroho yote ambayo yanafuatilia maisha yao, kwa sababu kuna wengine wamefungwa na maagano yaliyofanywa kwenye koo zao ya kwamba kuna viwango fulani hawatavuka. Ni kweli wana ndoto, lakini hazitatimia kwa sababu kuna mahali pamechorwa mstari kwa ajili yao wasivuke. Sio kwa mtoto wako huyu anayeamini Nami kwenye madhabahu ya neno la ushindi, sio kwa mtoto wako huyu ambaye amekimbilia madhabahuni pako, maana madhabahuni pako ni mahali pa matengenezo, na hii ni karakana ambapo kila kilichoharibika kinatengenezwa upya. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tengeneza upya, tengeneza upya, tengeneza upya. Mpe neema ya kuendelea mbele, mpe neema ya kukamilisha ile ndoto. Rakarabasandaraboria bakasi rekeriabasandaraboria bapapa rekatabashetereboshaka. Baba, ingilia kati, watoto wako waone ndoto zao zikikamilishwa. Hakuna atakayezuia ndoto ya mtoto wako kukamilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya mtoto wako ya kwamba tuone utafika wapi, hayatakuwa na nguvu, maana ninayafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari, na kwa jina lako lenye nguvu hakuna chochote kitakachokuwa na uhalali juu ya ndoto ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wako watafikia hatima iliyo njema, maana safari hii wameiweka mikononi mwako, na wewe Yesu uwezaye kutenda, usiwaache, usiwaache. Tuma malaika mbele yao, kila mmoja mmoja akafike mwisho, kama Yusufu alivyokuwa mtawala katika nchi ya ugeni. Wafanye na hawa watoto wako kukamilishwa katika kila ndoto ambayo mtoto wako amehitaji. Yesu, asante kwa sababu unatenda. Uaminifu ni wa kwako, wewe hujawahi kubadilika kwenye lile unalolisema. Ninaamini Bwana katika haya unakwenda kujitukuza. Ninaamini Bwana hata katika yale mengine ambayo sikusema unakwenda kufanya, ndoto za watoto wako zinakamilishwa na wewe. Asante kwa sababu umewachonga na kuwategemeza. Ninajua kuna wengine wakati wao haujafika, lakini Bwana utawatia nguvu ya uvumilivu na kuendelea kukutazama wewe. Wakati ulio sahihi uliokusudia utawatendea. Utukufu na heshima na kurudishia wewe. Asante kwa haya machache Bwana, nikiamini umetenda. Ninapokea kwa shukurani, kwa sababu huu ndio ujasiri nilio nao kwako, ya kwamba nikiomba lolote kwa jina lako Yesu Kristo unatenda, na watoto wako wamekwisha kutendewa. Ninaamini wamepokea. Utukufu, heshima, uweza na adhama ni vya kwako, na kurudishia ustahilie katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Jambo moja nalotaka kukwambia, namba zetu zinapita hapo. Unahitaji lolote ambalo unataka tukuombee, basi tuma message kwa njia ya WhatsApp. Tutalichukua hilo hitaji lako na tutakuombea. Na baada ya hapo tutakuwa tunakutana kila Jumatatu kwa sisi ambao tuko Afrika Mashariki, muda kama huu tutakuwa na neno fupi na maombi kwa ajili ya mahitaji. Hii ni karakana, mahali ambapo vilivyoharibika vinafanyiwa matengenezo. Na hii karakana katika nyumba ya Bwana au katika madhabahu hii ya neno la ushindi ni mahali ambapo tutaombea kila kilichoharibiwa au kinachokuliza kwenye maisha yako kikatengenezwe na kurejeshwa kwenye nafasi yake, ili uione furaha ya Bwana kwenye maisha yako. Nakupenda na kutakia baraka za Bwana mpaka wakati mwingine. Shalom, shalom.